Mkubwa, kwa unyenyekevu mkubwa, ninaomba tu kuuliza swali moja kwa wajumbe wetu wa kamati kuu, lakini mahususi kabisa kwa wajumbe wetu wa halmashauri kuu. Na hili naliuliza kwa unyenyekevu mkubwa, mimi kama kijana wenu. Watanzania wamezungumza, wana CCM wamezungumza, lakini hata wajumbe waliotangulia wamezungumza. Na tuyasemi haya kwa sababu ya uchawa, hatuyasemi haya kwa sababu tunataka tujioneshe mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunayasema kwa sababu kila mmoja wetu na huko tulikotoka ameguswa na kazi nzuri zilizotukuka zilizofanyika Tanzania bara na Zanzibar kwa miaka hii minne. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu ni lugha gani hasa wana CCM au Watanzania au wajumbe wa mkutano huu wazungumze ili kuweza kuwashawishi wajumbe wa halmashauri kuu ambao chini ya ibara ya 103 ibara ndogo ya 12B wanatakiwa kutuletea majina yasiyopungua matatu ya wagombea wa urais ili mkutano huu upitishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatulengi kupoka madaraka ya vikao hivyo muhimu, lakini tunatambua ibara ya 100 ibara ndogo ya pili na ya tano zinazoanzisha mkutano huu mkuu zinasema kwamba mkutano mkuu ndo utakuwa mkutano mkubwa wa juu wa chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kwamba tungeweza kuchukua mamlaka yetu kama wajumbe wa mkutano huu mkuu, wewe ukiwa mwenyekiti wetu, kuweza kuchukua maamuzi na kupitisha maazimio hayo, lakini tunawaomba sasa wajumbe wetu wa halmashauri kuu watekeleze majukumu yao chini ya hiyo ibara 103 ibara ndogo ya 12B ya kutuletea majina yasiyopungua matatu. Na mimi niwakumbushe tu wajumbe wa halmashauri kuu, jina moja halivunji katiba hiyo, jina moja ni chini ya matatu, kwa liko ndani kabisa ya ibara hiyo ya 102 ibara ndogo ya 12B. Tunawaomba kwa maandalizi mazuri yaliyofanyika mkutano huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu umeandaliwa ukaandalika. Wajumbe unavyotuona hapa tumefurahi, tuna raha na tunakuombea siha njema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna wasanii wako wengi sana huko nje wanatakiwa kuperform. Sisi tuko tayari wajumbe wako kukaa hapa kusubiri hata tukibreak kidogo. Wajumbe wa halmashauri kuu kwa kufata taratibu zote za kikatiba wakajadili, watuletee jina moja kwa Tanzania bara na jina moja kwa Zanzibar. Watuletee hayo majina ili mkutano huu uweze kupitisha maazimio hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hili kwa unyenyekevu mkubwa nitaomba wajumbe wenzangu waniunge mkono ili tupate break kidogo. Wajumbe tuko timamu, tusubiri hapa, tuendelee kutumbuizwa, kucheza.